Naomba niwasomee hotuba ya mwenyekiti wa tume ambayo ilipaswa kusomwa na yeye mwenyewe au wajumbe wengine wa tume kwa niaba yake. Ndugu wadau, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nawashukuru na kuwapongeza kwa kuhudhuria kwa wingi kama mlivyoalikwa kwenye mkutano huu muhimu. Napenda kuhakikishia kuwa tume inathamini sana uwepo wenu kwa vile ni sehemu ya mafanikio ya kile tulichokusudia kuzungumza siku ya leo. Pili, na kwa umuhimu, nawashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu ya tume, hasa michakato ya uchaguzi inayojumuisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tuna imani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu na mtatumia nafasi zenu kwa jamii kuwafikishia wananchi wa mkoa wa Songwe taarifa sahihi na kwa wakati zinazohusu zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kuwahamasisha wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kuwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi tarehe ambazo tume imeziweka kwa kila kituo. Ndugu wadau, kwa mujibu wa ratiba, kwa sasa tume imeanza maandalizi ya mzunguko wa 9 kati ya mizunguko 13 ya uboreshaji wa daftari. Aidha, mzunguko huu wa 9 unahusisha mikoa minne ya Songwe hapo tulipo leo na mikoa ya Njombe, Rukwa na sehemu ya mkoa wa Ruvuma kwenye halmashauri za wilaya ya Nyasa, Mbinga mji, wilaya ya Songea na manispaa ya Songea, ambapo wenzetu wengine wapo kwenye mkutano kama huu kwenye mikoa hii ambayo nimeitaja. Kufanikiwa kwa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Songwe kunategemea sana ushiriki wenu katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa wajitokeze kwa wingi kuandikishwa au kuhamisha taarifa au kuboresha taarifa zao. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri kwa kusambaza ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo ni pamoja na mambo mengine zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Katika mkutano huu, kaimu mkurugenzi wa chaguzi atakuwa na mada itakayozungumzia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kaimu mkurugenzi idara ya daftari na TEHAMA na wataalamu wa TEHAMA watatupitisha kwenye mfumo wa uandikishaji na vifaa vitakavyotumika kuandikisha wapiga kura. Ndugu wadau, sote tunafahamu kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa ibara ya 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, tume imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 ambacho kinaweka sharti kwa tume kuboresha daftari la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Ndugu wadau, tume inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambapo uzinduzi wake ulifanyika mkoa wa Kigoma tarehe 20 Julai 2024 na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Uzinduzi huo ulienda sambamba na kuanza kuboreshaji kwenye mikoa mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi. Hadi leo tarehe 31 Disemba 2024, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari katika mikoa 19 ambapo mitatu nimeshaitaja, imaya ni Tabora, Katavi na Kigoma, na mikoa mingine ni Geita, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Manyara, Dodoma na Singida. Mikoa inayofuatia ni mikoa ya Zanzibar ambayo ni Mjini Magharibi, Kusini Unguja, Kaskazini Unguja, Kusini Pemba, Kaskazini Pemba, Arusha na Kilimanjaro. Kwa sasa mikoa miwili ya Mbeya na Iringa inatarajia kukamilisha zoezi hili. Kama nilivyoeleza awali, leo tuko hapa Songwe na wenzetu hapo kwenye mikoa ya Njombe, Rukwa na Ruvuma, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari kwenye mkoa huu wa Songwe, Njombe, Rukwa na mkoa wa Ruvuma kwenye halmashauri ya wilaya ya Nyasa, Mbinga, Mbinga mji, wilaya ya Songea na manispaa ya Songea. Zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 12 Januari 2025 na kukamilika tarehe 18 Januari 2025, na ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Ndugu wadau, kama sehemu ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari, kuanzia tarehe 24 Novemba 2023 hadi tarehe 30 Novemba 2023, Tume ilifanya uboreshaji wa majaribio ya uandikishaji kwenye kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora. Lengo la majaribio haya yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huo wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio ambayo yamewezesha tume kununua vifaa. Uboreshaji huu, kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na mwaka 2020, utahusisha matumizi ya teknolojia Biometric Voters Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mtu mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka huu 2024-2025 utatumia teknolojia BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, hasa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Kaimu mkurugenzi wa uchaguzi atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho hayo wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu wadau, tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utawezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu ya kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 reli na kisha watabonyeza namba 8 halafu 2 na halafu 3 na kisha wataendelea hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekeza kwenye simu husika. Mtumiaji wa huduma hii atatakiwa kufika kituo atakachokusudia kuboresha taarifa zake ili akamilishe hatua za kupigwa picha, kuweka saini na kupatiwa kadi yake ya mpiga kura. Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii Kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, kadi ya mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na mwaka 2020 zenye jina la Tume ya Uchaguzi ni halali na zitaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo, zoezi hili la uboreshaji wa daftari halihusu wapiga kura wenye kadi hizo na ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine la uchaguzi, au taarifa zao hazijakosewa au hawahitaji kuboresha taarifa zao. Ndugu wadau, Tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunawaomba wadau wa uchaguzi mwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, tume inao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, tume imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Tume imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura kwa lengo la kuhakikisha kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili. Ndugu wadau, kwa msingi wa kuimarisha ushirikiano wa wadau wa uchaguzi, tume imekuwa na utaratibu wa kuwashirikisha wadau wa uchaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Mojawapo ushirikiano huo ni mikutano ambayo tume kuanzia tarehe 7 Juni 2024 inaendelea kufanya na wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa na kwenye maeneo yote ambayo kalenda ya uboreshaji inatekelezwa. Mathalan, leo tuko hapa mkoani Songwe na mkutano mwingine kama huu unafanyika mkoa wa Njombe, Rukwa pamoja na Ruvuma. Wadau tunaokutana nao ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari na halmashauri, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya vijana, watu wenye ulemavu, wanawake na wazee wa kimila. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za uwepo wa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa vitakavyotumika, mifumo ya uandikishaji itakavyoendeshwa na namna zoezi litakavyofanyika vituoni. Aidha, kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala waandikishaji katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kisheria kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Ndugu wadau, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo ni waombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema mkatumia taratibu zilizoainishwa katika sheria zinazosimamia uchaguzi au kuziwasilisha changamoto hizo kwetu kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Ndugu wadau, kwa kumalizia, ninapenda kuwakumbusha kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Uboreshaji wa daftari unahusu kuandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 au na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Hivyo natoa rai kwenu kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Songwe wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni mategemeo yetu kuwa michango na maoni mtakayotoa leo itakuwa na manufaa makubwa katika kutekeleza zoezi ambalo lipo mbele yetu. Kiu yetu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wa mwaka 2024-2025 inasema hivi: kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Ndugu wadau, baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi mkoa wa Songwe umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.